Habari ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako cha Sport Question, kipindi ambacho kinakuangazia masuala yote ya kimichezo. Na leo hii niko na mtaalamu wangu Neema Kayugu ambaye ataenda kutupatia jibu ama majibu ya maswali yetu. Kubwa zaidi, huko mtaani mashabiki wanahitaji kujua, mashabiki wanahitaji kufahamu nani kaenda wapi na kwa nini vilabu vyao vimepitia wakati mgumu. Mimi sina mengi, lakini mtaalamu wetu atatupatia yote. Wananiita Kapteni Mushi ama mtangazaji kutoka FGA TV. Karibu sana.
Nikuulize swali lolote kuhusu sports?
Yeah.
Nakuuliza, Simba atachukua ubingwa lini?
E bana, ndugu yangu swali lake kaniuliza Simba watachukua ubingwa lini. Mimi sitamjibu hapa, lakini nitamwambia afuatilie kipindi cha Sport Question. Jibu lake ama swali alilouliza, jibu lake atalipata. Kuna wachambuzi ambao watampatia majibu yote.
Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV umesikia ama umeona kile ambacho shabiki ameuliza, na moja kwa moja tutaenda kwa mtaalamu wangu Neema Kayugu ambaye anaweza ama atatupatia jibu la swali letu. Neema, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawa, uzima upo?
Upo.
Nipe tano kwanza. Hapo kule uzima upo.
Mm.
Nadhani umeona ama umesikia kile ambacho kauliza shabiki.
Ya, nimekisikia na nimejiuliza kwanza kwa nini kauliza vile, kwa sababu ni moja ya swali ambalo linafikirika kidogo kuuliza kwamba Simba lini atachukua ubingwa.
Yeah.
Niseme ni kutokana na haya matokeo ambayo klabu ya Simba imeendelea kuyapata kwa hii miaka 4 bila kuchukua ubingwa.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi lazima waulize, unakuta hata sio shabiki wa Simba, lazima mtu aulize, kwa hiyo Simba lini atachukua ubingwa mbele ya Yanga ambaye ndio mpinzani wake. Lakini kubwa zaidi mi naweza kusema Simba wakitaka wachukue ubingwa na watoe haya maswali kwa mashabiki zao, lakini kwa watu wengi ambao wanauliza ni kujipanga tu vizuri na kuwa na project ambayo itawalipa.
Okay. Neema, wewe unahisi msimu huu wa 24 25 Simba walifeli wapi? Kwa maana tumeona wakati msimu unaanza waliingiza wachezaji wengi sana msimu huu. Je, Simba walifeli wapi?
Simba kikubwa zaidi kwenye sajili ambazo walizifanya, umeona sio zote zilizowalipa, lakini pia niseme asilimia nyingine ambacho kiliwaangusha Simba ni upinzani wa timu zingine ambazo tuseme alikutana nazo. Lakini katika zile timu 16 ni upinzani mkubwa sana tuseme aliupata kwa mpinzani wake Yanga, lakini ambaye alipoteza game zote mbili na ndizo mechi ambazo Simba alipoteza, lakini zile draw ambazo alizipata dhidi ya Fountain Gate, lakini ukiangalia draw aliyoipata na ilikuwa na Coastal Union ile ya 2-2, kuna namna kama ilimwangusha Simba kwenye kukusanya alama, kitu ambacho naweza nikasema kwa msimu wa 2024-25 kuna namna Simba walifanya makosa ya kutotumia nafasi, lakini walifanya makosa ya kuangusha alama kwenye hizo mechi ambazo nimezitaja.
2-2.
Ndicho kilichoangusha kuto kupata ubingwa, na ndio maana maswali ya watu wengi yanajiuliza, Simba lini atachukua ubingwa? Miaka 4 imepita bila kuchukua kikombe chochote, sio ubingwa tu wa ligi, kikombe chochote Simba hajachukua. Ukiangalia ni moja ya anguko naweza nikasema, kwa sababu moja ya klabu kubwa ambayo inatuwakilisha vizuri kwenye upande wa kimataifa, lakini miaka 4 kwenye ligi yake ya ndani hajaambulia chochote.
Okay. Tuliona usajili wa Simba ambao waliofanya msimu uliopita, tukimzungumzia Deborah Fernandez, Okejepha, ni watu ambao walisajiliwa kwa malengo makubwa, ama Simba walikuwa wanaamini kwamba wale ni viungo ambao wanaweza wakaja wakaisaidia klabu yao. Wewe unadhani ni kitu gani kilichowafanya hawa wachezaji wa kigeni wakafela, hususan Deborah Fernandez? Tuliona Simba Day aliwasha moto, Okejepha tumeona baadhi ya mechi ambazo alipewa alionyesha uwezo. Wewe unahisi tatizo lilikuwepo wapi kwa hawa wachezaji?
Kwanza mimi naweza nikasema tatizo ambalo lilikuwa kwa hawa sio tu wachezaji wenyewe, hata maskauti wa Simba ambao wanaenda kuwaangalia hawa watu walikuwa na matatizo. Wangeangalia, je, huyu Deborah Fernandez Mavambo atakuja kutuofa kitu gani? Sawa, mmemuona huko alikuwa anakiwasha, atakuja kudeliver kile kitu ambacho tunakihitaji. Umemuongelea Okejepha pia hapo, yani kwenye kuwasoma wale wachezaji. Alikuja kwenye Simba Day, Deborah alifanya mambo makubwa, aliwaaminisha wanasimba wengi, lakini wapenzi wa soka kwamba ana uwezo wa kufanya kitu, lakini kuto kupewa nafasi na mwenyewe kuto kujituma kwenye kiwanja cha mazoezi.
Fernandez. Yeah.
Naamini pia Mushi, unajua mwalimu anamchagua mwanafunzi aliye bora ni kutokana na kile kitu ambacho anakifanya.
Sahihi.
So nahisi Okejepha pamoja na Deborah Fernandez Mavambo Hawakuonyesha kiwango kizuri tangia wakiwa kwenye kiwanja cha mazoezi. Ndio maana walikuwa hawatumiki kwenye mechi zile za maamuzi.
Okay. Tumeona msimu huu Jean Charles Ahoua amekuwa mfungaji bora wa NBC. Pia tukirudi kwa Ateba ana namba nzuri, Dese Mukwala pia ana namba nzuri. Wewe unadhani shida ilikuwepo wapi kwa hawa wachezaji? Kwa mfano tukimzungumzia Ateba ambaye aliingia dirisha dogo, si ndio? Kwamba watu walikuwa na imani kwamba yeye anaweza kaja akawa mbadala wa Dese Mukwala, ila Mukwala akarudi akaonyesha kwamba ana uwezo. Wewe unahisi Simba tatizo lilikuwepo wapi? Kwa sababu washambuliaji wake wote tunaona namba zao ni nzuri, ni watu ambao wanaongoza katika orodha ya wafungaji.
Ya, namba zilikuwa ni nzuri kwa hao wachezaji ambao umewataja, ukimzungumzia Ateba, lakini umemzungumzia na ya, lakini unajua unaweza ukawa mzuri kwenye labda kupendezesha kichwa chako, lakini ukawa mbaya kwenye kuvaa viatu.
Dese Mukwala, viatu sahihi sahihi.
Umeona ndio kilichowakuta Simba. Walikuwa ni wazuri sana kwenye labda niseme eneo la mbele, ndio maana wametoa wachezaji katika wachezaji 10 wafungaji bora kwenye huu msimu, watatu wapo ndani ya Simba, lakini safu ya ulinzi imewaangusha.
Yeah. Simba sahihi.
Umeona baadhi ya game za maamuzi Simba kuna namna wameangusha alama ambazo nimesema.
Okay, sahihi. Okay.
Kwa hiyo Simba wakitaka lakini sawa, lakini tusi unaelewa kuna vijana ambao wamekuja lakini hawajapewa nafasi, inabidi wapewe.
Okay. Shabalala ana miaka 28 tu lakini. Okay. Sasa kuelekea msimu wa 25 26, kwa mfano ungepata nafasi leo hii, Buba Mo Dewji huyu hapa, Buba Fadlu Davids huyu hapa, ungependa kuwashauri nini viongozi hao wakubwa ndani ya Simba?
Kwa viongozi wa Simba na wakitaka timu yao ibebe ubingwa, kwa maana msimu ujao wafanye maboresho makubwa ya kwanza kwenye upande wa management yao. Kumeonekana bado kuna migogoro kati ya viongozi wao, lakini kwenye upande wa sajili, kitu kikubwa kwenye timu, kosea vyote lakini usikosee kusajili.
Okay.
Mfano mzuri Yanga. Yanga msimu wa kwanza wanachukua ubingwa, watu walijua ni masiara kwa sababu angalia sajili ambazo walizifanya.
Okay. Okay.
Wamekuja msimu wa pili wameboresha kikosi. Msimu wa tatu ndo kabisa kikosi walikisuka kikaa vizuri. Msimu wa nne wamekuja tu kufanya kama kurewind kile ambacho walikifanya kwenye miaka mitatu.
Okay.
Kwa hiyo klabu ya Simba afanye maboresho makubwa sana kwenye kila eneo.
Okay. Okay. Sasa mimi ndani nikuulize swali moja Neema, kwa sababu tuna fly pia, sijui unanielewa.
Za yeah.
Sasa kwa mfano Neema, leo hii ukaambiwa hapa kuna Engineer Hersi, hapa kuna Murtaza Mangungu, chagua rais wako.
Rais wa nini?
Wewe chagua rais wako utajua.
Au
Hapo una Engineer Hersi, hapa una Murtaza Mangungu, unamchagua nani? Wa kwenda naye peponi.
Kwa uharaka nitamchukua injinia kutokana na vitu ambavyo kavifanya, unajua. Usicheke Moshi.
Nafurahi, nafurahi.
Nitamchukua injinia ni kutokana na mambo ambayo ameyafanya tangu aichukue Yanga, ile Yanga ambayo ilikuwa inachekwa, Yanga ambayo ilikuwa inasemwa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa tayari kuna vitu ameviinua ndani ya miaka hii minne ambayo ameiongoza. Sio kwamba Mangungu ni mbaya, hapana, ila performance ya Yanga ndio inayonisababisha niende na injinia.
Okay. Nadhani ndugu yangu mchambuzi wetu Neema amemaliza na nimemuuliza swali moja tu zuri. Umechaguliwa kwenda peponi, ukaambiwa mchague engineer ama Mangungu, wote nenda na nani peponi? Neema Kayugu akasema ataondoka na engineer, lakini mimi nitaondoka na Mangungu kwa sababu wanakwambia hivi nimalizie.
Maliza.
Unaambiwa hivi, ukitaka kukonda pasipo kufanya mazoezi, we mpenda asiyekupenda. Wananiita Captain Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.